Natokea makanisa ya FPCT, Free Pentecostal Church of Tanzania. Ninakukaribisha sana katika kipindi hiki cha mahubiri ambacho tumekipa jina Uzima katika Neno. Karibu sana tuweze kushirikiana katika kipindi hiki ambacho tunaendelea kumwona Bwana akitenda mambo ya ajabu. Kuna njia nyingi za kumtafuta Mungu, na katika njia mojawapo ambayo unaweza ukaitumia kumtafuta Mungu ni kwa njia ya maombi, ni kwa njia ya kufanya maombi. Na njia nyingine pia tutaendelea kujifunza, lakini tumeanza na njia hii ya maombi. Na wale ambao tumekuwa pamoja basi wanajua kwamba tunaelekea wapi. Wiki iliyopita tuliangalia habari za Bartimayo kipofu ambaye alikuwa ni muombaji. Akakwambia katika mji wa Yeriko kulikuwa na waombaji wawili, lakini aliyevuma sana ni Bartimayo. Kwa nini? Kwa sababu alifanya maamuzi magumu ya kutupa vazi ili asogelee muujiza wake. Alifanya maamuzi magumu ya kuendelea kupiga kelele, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, pamoja na kwamba wengi walikuwa wanamkataza asiseme vile, lakini yeye aliendelea kusema ya kwamba Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Kwa hiyo kule kukaza kwake na imani aliyokuwa nayo, basi aliweza kusogelea muujiza wake. Kwa hiyo yule muombaji mwingine taarifa zake hazijavuma katika Biblia, hatuzipati, lakini za Bartimayo tunazipata kwa sababu alifanya maamuzi magumu ya kulitupa vazi ili amsogelee Yesu Kristo. Kwa hiyo na wewe pia fanya maamuzi ya kutupa vazi, usogelee muujiza wako kwa Yesu Kristo. Nakukaribisha sana. Naweza kuchukua namba zangu za simu 0753 240 405, 0753 240 405. Lakini pia unaweza kuchukua namba nyingine 0620 133 511. Nakukaribisha sana tuweze kushirikiana katika neno la Mungu. Hizi ni habari za uzima katika neno. Tunawaombea watu bila kutumia kiambata, bila kutumia kitu chochote, na jina la Yesu linajitosheleza. Upo uweza wa Bwana unafanya kazi. Na hata siku ya leo nimekwisha litia jina la Bwana. Pale ulipo upo mkono wa Bwana unakwenda kukuhudumia. Kama nimeombea wengine wakiwa nje ya nchi, manchi ambayo yana imani kali ya kupinga imani hii ninayoihubiri, lakini Mungu amewafungua watu kwa njia ya sauti. Nina uhakika na jina la Yesu Kristo litakwenda kufanya mambo makubwa na ya ajabu katika maisha yako usiku wa leo. Unachotakiwa wewe ni kuweka imani kwa Yesu. Siweke imani kwa Sanga ninayekuhubiri hapa. Weka imani kwa Yesu Kristo. Lakini pia msikilizaji, nikukaribishe sana. Sasa tuko na grupu ambalo ni la kimataifa, grupu la international, tunazihubiri habari za Yesu. Pale ndani wapo wa Tanzania, wapo wa DRC, wapo wa Rwanda, wapo wa Uganda, wapo watu wa Omani. Pale ndani wapo watu wa nchi mbalimbali, sitaweza kuorodhesha zote, lakini nakukaribisha sana na wewe unaweza kuingia, kwa sababu mahubiri yale tunayarusha kwa Kiswahili, tunarusha kwa Kiingereza, tunarusha kwa Kifaransa pia, ili kuwasaidia na watu wengine wapate kuelewa. Huko mbele basi kuna kifaa tunakihitaji, kikishaingia yeyote kule aliko kwenye nchi yao atakuwa anatusikia kwa lugha yake kule kule, kitakuwa chenyewe akifungua kina interpret huko kwa moja kwa moja. Kwa hiyo tutakuwa tunakwenda na injili ya kimataifa. Ndio maana nilikuwa nakukaribisha ukiwa na akili timamu ukaelewa habari za kuhubiri injili na watumishi mbalimbali, basi nakukaribisha, unaweza sasa ukashirikiana nasi katika kueneza injili kwa kutuma sadaka yako kwenye namba ambayo nilishahitaja hapa, lipa namba. Ukiwa tayari basi utaniona nitakutajia ile lipa namba, utaweza kutuma sadaka yako. Watu wengine wameshaanza kutuma na washukuru sana, na Bwana awabariki sana ndugu zetu wote kutoka mikoa mbalimbali na kutoka nje ya nchi. Tunashukuru sana kwa michango yenu, ndio ambayo inawezesha hata leo unaniona niko hapa, ni kwa sababu ya michango yenu, kwa sababu ya sadaka zenu ambazo mmetoa ili kwamba injili iweze kuendelea. Leo tutakwenda kuangalia habari inayosema, je, upo gerezani? Muombe Mungu. Je, upo gerezani? Muombe Mungu. Mathayo 16, Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 16 hadi mstari wa 34. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 16 hadi 34. Biblia inasema hivi: ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi. Lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. 19. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji, wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi ni Warumi. Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makazi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akizani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijizuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje, akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na watu wake wote wakati huo huo. Hizi ni habari za Paulo na Sila, lakini hapa alikuwepo na Luka, alikuwepo na Lydia, kulikuwa na wamishonari walikuwepo hapo. Sasa jumla walikuwa wanne. Biblia inasema kwamba katika historia hii ya mji huu wa Filipi, bara la Ulaya, ule mji ulikuwa kando kando ya bahari, unakwenda kaskazini magharibi, unakwenda maili 8 kaskazini magharibi. Sasa wakawa pale kulikuwa na wachaji wa Mungu. Kuna watu walikuwa wanaitwa wachaji wa Mungu, watu walioshika sheria, wanaokubali kwamba kuna uwepo wa Mungu, Mungu yupo, wanaamini hivyo. Lakini ndani walikuwa hawana Yesu, walikuwa hawajampokea Yesu. Wale watu walikuwa wanakusanyika kwenye kamti, walikuwa wanafanya ibada zao pale, wanakumbushana zile sheria za Musa, walikuwa wanakumbushana hizo habari. Kwa hiyo wakina Paulo na Sila walipokuwa wamefika maeneo yale ya Filipi, wakawa sasa wamekuta wale, wakaona waungane nao ili waendeleze ibada pale. Kwanza wakawajua, wakajua hawa wenzetu tatizo hawajampokea Yesu bado. Kwa hiyo wakawa wanaenda nao ili wajue wanaanzia wapi, na ndipo kanisa la kwanza sasa la Paulo lilikuwa hapo chini ya mti katika bara la Ulaya, eneo la Filipi, ndani ya nchi ilikuwa inaitwa Makedonia. Sikia nikwambie, hapa palikuwa na issue, kwa sababu Warumi walikuwa wameweka koloni lao hapo. Walipokuwa wameweka koloni lao pale, kulikuwa na wilaya imetekwa. Kwa hiyo wakawa wameweka kikosi chao cha maskari pale. Palikuwa na maafisa wa jeshi walikuwa wanakaa pale Filipi. Kwa hiyo wakati vurugu hizi zimetokea, wale matajiri walipoona kwamba tumaini lao sasa limewatoka, wakati akina Paulo wanaendelea kwenda pale kwenye kale kaeneo kakusali, basi kuna kijakazi mmoja ambaye alikuwa na mapepo. Sasa huyu fanyakazi wa nyumbani aliyekuwa na mapepo alikuwa anafanya kazi za kuagua, na alikuwa akiwaagulia watu, anawatabilia vitu vya uongo uongo, lakini watu walikuwa wanaamini kama ni vya kweli, alikuwa anapata fedha. Kwa hiyo wale matajiri wake walikuwa kama wamemwajiri yeye kufanya hiyo kazi ya kuagua.
Alafu watu walikuwa wanalipa wale wenyewe waliokuwa wamemiliki yule walikuwa wanapata chochote. Sasa siku hiyo akaanza kupiga kelele. Akaanza kupiga kelele anabweka kwa kina Paulo na Sila. Kwa nini? Sikia nikwambie, mwenye pepo aliweza kupiga kelele baada ya kukutana na kina Paulo na Sila, baada ya kukutana na mishonari ambao ndani mwao kuna Yesu Kristo, ndani mwao kuna nuru ing'arayo gizani, ndani mwao kuna damu ya msalaba, ndani mwao kuna nguvu isiyozuilika, ndani mwao kuna uweza wa Roho Mtakatifu, ndani mwao kuna neno lililo hai. Alipowaona pale chini ya mti, akaanza kupiga kelele, akasema, watumishi hawa wanawahubiri ni wa kwanza, akawajua kwamba ni watumishi wa Mungu aliye juu. Hakuwaona kama ni watumishi wa hapa chini, hakuwaona kama ni watumishi wa ufalme fulani, aliwaona kama ni watumishi wa Mungu aliye juu. Yeye mwenyewe alianza kuwataja, aliwatambua bila kutambulishwa. Kwa nini? Kwa sababu ni mambo ya rohoni. Katika ulimwengu wa roho, zile nguvu za giza huwa zinatutambua, tuna Yesu au hatuna Yesu, zinatutambua. Unajua, usiishi kwa ku pretend, kwa kujifanyisha fanyisha. Usifanye maigizo katika wokovu. Kama umeamua kuwa na Yesu, uwe na Yesu kweli kweli, kwa sababu nguvu za giza zipo na zinanusa, zinatambua, zinamjua aliyeokoka na ambaye hajaokoka. Ukizichezea zitakupiga siku moja, utapata kifo cha aibu. Sikia nikwambie, wakati anaendelea kupiga kelele vile, sasa Paulo akaona huyu anastahili kushughulikiwa, akaamua kukemea yule pepo, akamwambia umtoke huyu. Yule pepo akatoka. Alipotoka yule pepo, basi ile biashara, faida ya wale matajiri ikawa imeharibika. Kumbuka kwamba nimekwisha kukwambia katika Filipi palikuwa na jeshi, palikuwa na kituo cha jeshi pale. Kwa hiyo pale palikuwa sio mahali pa kuchezea chezea. Ule mji ulikuwa chini ya uangalizi wa maafisa wa kijeshi, kikosi ambacho kilikuwa kinaratibiwa na Rumi. Rumi ilikuwa imeweka koloni lake pale. Wakati anaendelea kufanya huduma hiyo Paulo pale, basi ile biashara sasa imeharibika ya yule kijakazi na matajiri wake, kwa maana pepo limetoka, hawezi tena kutabiri. Kwa hiyo tumaini la faida yao likawa limeharibika. Wakaona huyu tunamchukulia hatua, tumpe adabu. Wakaanza kumchukulia hatua, wakambeba na Sila, wakawakokota, wakawapeleka kwenye maeneo ya watu, wakawadhalilisha, wakawavua nguo, wakasema wapigwe bakora. Bakora zinazotajwa hapa sio bakora za kawaida ulizozizoea huko shuleni, ni bakora ambazo, kumbuka kwamba eneo hili lilikuwa chini ya maafisa wa kijeshi. Kwa hiyo bakora zilizotolewa pale zilikuwa za kiaskari askari, hazikuwa za kawaida. Walipata bakora ambazo zinauma isivyo kawaida. Walipigwa sana kwa sababu kulikuwa na hatua kubwa sana mbele yao. Wakati wanapigwa bakora nyingi, pengine hawakujua nini kitatokea baadaye. Kumbe ili nguvu nyingi ishuke ipatikane baada ya muda fulani, ni lazima upitie kwenye bakora za muda fulani, ni lazima upitie kwenye mateso ya muda fulani. Kuna mahali Bwana atakupitisha kwanza ili utokelezee ukiwa na ushindi mkubwa. Wakati wanapigwa bakora hawakujua nini kitatokea, lakini bado moyoni mwao walikuwa wanamtukuza Kristo. Maana